Their talent.
Na baadhi ya viongozi wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi na kile cha TUK sasa wanaitaka serikali kumaliza mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma ili waweze wanafunzi waendelee na elimu yao. Wakizungumza hapa Nairobi, wanafunzi hao wamesema kwamba mwezi mmoja sasa hawajakuwa darasani, jambo ambalo limekwamisha kuendelea na masomo yao. Aidha, wanafunzi hao wanasema wapo tayari kuandaa maandamano chini ya saa 24 ijayo iwapo serikali haitasitisha ama haitasikia kilio chao na kutekeleza matakwa wanayoyashinikiza.
Because we cannot see people going to State House from all over the counties, each living with motorbikes and 10,000, and you are not paying our dons. This is now the first month is gone. We have started almost, we are in the beginning, in the mid of the second month. And now there's no education. All our lecturers are every day running in town trying to seek empathy in each and every offices.
Government must treat this matter with the urgent it deserves within 12 hours. Comrades power. Power. Comrades power.
Especially first years, they don't know what to do at this particular time. Most of them don't have relatives here in Nairobi, and what brought them to do is learn.
I would also like to state that education relies and it mutually relies with the social welfare of a normal comrade.